HALMASHAURI ya Jiji la Mbeya inakusudia kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 73.6 katika mwaka wa fedha ujao wa 2019/2020 kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya mapato vilivyopo katika eneo hilo. Kati ya hizo, shilingi bilioni 12.7 zinatoka kwenye vyanzo vya ndani, lakini pia shilingi bilioni 43.8 ni mishahara, shilingi bilioni 13.6 ni miradi ya maendeleo, shilingi bilioni 2.3 ni matumizi mengineyo na shilingi bilioni 1 ni michango ya wananchi. Taarifa hiyo imetolewa mapema leo kwenye baraza la bajeti na mweka hazina wa halmashauri hiyo Amede Ng'wanidako.
Kwenye baraza la kawaida hapo nyuma kwamba ni vizuri sasa kila kata shughuli zionekane zinafanyika kwa mgawanyo ambao sasa unafanana. Tusikae hapa tunazungumza tu bajeti, lakini kama diwani kule kwako kwenye kata hakuna kinachofanyika kwa diwani, nafikiri inakuwa haina maana na tunasababisha maneno kuwa mengi huko mtaani. Lakini hebu tufanye sasa kwa sungura ni mdogo, lakini tugawane hivyo hivyo kila mtu apate. Kuna ile mnayosema kwamba tukamilishe miradi mmoja, tunakubaliana na maneno hayo, lakini sio kwa kipindi hiki na sio hapa. Ninaomba kabisa kila kata hakikisha mkurugenzi mgawanyo unakwenda sawa sawa. Hizi bajeti hapa tunapigana, huko kwenye kamati tunapigana, lakini muhimu zaidi ni utekelezaji wa bajeti yenyewe.
Naam, hiyo ndio taarifa ya mipango ya Jiji la Mbeya katika ukusanyaji wa mapato. Na hivi sasa moja kwa moja tunaungana na Kakuru Msimu akiwa katika kikao hicho cha baraza la bajeti la halmashauri ya Jiji la Mbeya. Kakuru, mbali na taarifa hii tuliyosikia wale wa ukusanyaji wa mapato kwa halmashauri ya Mbeya kwa maana ya mipango waliojiwekea, nini kingine kikubwa ambacho wamekijadili mpaka hivi sasa?
Kikubwa kingine mpaka hivi sasa, asante sana Raymond kutoka hapo studio. Kikubwa zaidi ni swala la meya wa halmashauri ya Jiji la Mbeya ambaye ameelekeza kwamba kwa kipindi hiki sasa hivi hakuna swala tena la kulipa madeni, bali pesa yote ambayo itakuwa inakusanywa inaelekezwa kwenye mipango ya maendeleo, kwa maana ya ukamilishaji wa madarasa, shule, ujenzi wa zahanati na vituo vya afya katika maeneo mbalimbali ya Jiji la Mbeya. Ni moja ambayo mikakati ambayo imewekewa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, kulingana na meya wa Jiji la Mbeya David Mwashilindi, hakutokuwa tena na malipo ya aina yote ambayo itakuwa inaidhinishwa na halmashauri ya jiji hili la Mbeya, zaidi ya kupewa kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imeshindwa kukamilika kwa wakati katika mwaka wa fedha uliopita.
Mbali na hilo, wameweka mipango kama ambavyo wameainisha, lakini ni kwa namna gani wanajiridhisha kwamba walichokiweka katika mipango kitatekelezeka kwa namna ambavyo wanahitaji kufanya kwa mwaka ujao wa fedha?
Kujiridhisha kwanza mpaka sasa hivi kwamba ndio maana utekelezaji wa miradi yote mpaka kufikia nusu miezi sita iliyofikia hadi sasa hivi ni asilimia 41 ya miradi imeweza kutekelezwa katika mwaka huu wa fedha mpaka sasa hivi kufikia miezi sita tangu kuanza kwa mwaka wa fedha huu wa 2019 2018. Lakini mbali na hayo pia mengine yaliyoibuka kwenye kikao hiki cha baraza la madiwani ni swala zima bado la vitambulisho, bado ni changamoto. Na moja ya mikakati ambayo imekuja kwenye baraza hili ni swala la mweka hazina wa halmashauri ndugu Amede Ng'wanidako. Yeye amependekeza madiwani hawa walau kila mmoja achukue kitambulisho akawe ni mfano wa kuzungumza mbele ya wananchi kwamba kila mwananchi anapotakiwa kutoa shilingi 20,000 basi diwani awe ni mfano wa kutoa hivi vitu. Lakini bado pamoja na yote hayo hawajafikia mwafaka na labda kwamba watapokea ama hawatapokea, kwa maana limekuwa na changamoto za hapa na pale kutokana kwamba hapo nyuma kama unakumbuka amekuwa wakifuatilia swala hili limekuwa mara kwa madereva bodaboda, mara bajaji, lakini kote huko bado ni namna gani ya kuweza kufikika kwamba kila mwananchi walau apate kitambulisho. Na kama unakumbuka jiji la Mbeya peke yake lina vitambulisho 45,000 kati ya vitambulisho 80,000 vilivyotolewa na Mheshimiwa Rais kwa mkoa mzima wa Mbeya, lakini jiji la Mbeya peke yake ni vitambulisho 45,000. Sasa ukiangalia jiji linatafuta ni njia gani sahihi ya kumaliza vitambulisho hivi, mpaka sasa hivi bado ugawaji, zoezi la ugawaji bado linasuasua na havijaweza kumaliza kama ilivyokuwa imekusudiwa. Na ndani ya kipindi cha mwezi mmoja kama alivyozungumza mkuu wa mkoa huu ndugu Albert Chalamila kwamba ndani ya mwezi mmoja vitambulisho hivi vimekwisha, lakini bado mpaka sasa hivi ni changamoto na bado havijafikia asilimia ile kubwa ambayo itakuwa imekamilika. Mwezi huu unaisha tarehe 5 tangu alivyotamka mkuu wa mkoa, ni tarehe 5 mwezi ujao, ndani ya mwezi mmoja itakuwa imekwisha. Kwa hiyo bado swala la vitambulisho limekuwa ni changamoto kwenye kikao hiki cha baraza la madiwani na bado halijapatiwa ufumbuzi kama madiwani watachukua ama la. Labda tuendelee kusikiliza na kufuatilia baadaye kwa taarifa zinazofuata hapa wamefikia mwafaka gani. Kwako Raymond.
Asante sana. Huyo ni mwenzetu Kakuru Msimu tukizungumza naye moja kwa moja kutoka huko Mbeya. Kikubwa zaidi ni kikao cha baraza la bajeti la halmashauri ya Jiji la Mbeya ambao wameketi hii leo.